Tunaambua mabondia kutoka nje ya Tanzania wameomba waamuzi wa mapambano yao yatakayofanyika leo katika uwanja wa ndani wa Taifa kufuata sheria kwa kutoa ushindi bila kujali uzalendo kuwa ni nyumbani. Mwandishi wetu Chunga Ruza ana taarifa kamili.
Wakizungumza mara baada ya kupima uzito, meneja wa mabondia kutoka nchini Malawi Steven Msisi amesema wamewaandaa mabondia wake, lakini wasiwasi wake ni mwamuzi kuweka uzalendo mbele kuliko ushindi wa mtu.
Maamuzi wasiweke uzalendo mbele, anayeshinda ashinde, sio kwa sababu mtu labda anachezea nyumbani na marefari majaji wa nyumbani tunabebana hivyo. Haitaleta picha nzuri katika mchezo wa ngumi, na matokeo yake tutakuwa tunaona labda mabondia ambao wana rekodi nzuri wakitoka nje ya nchi wanakuwa wanapiga.
Katibu mkuu wa PST Anthony Ruta amesema sheria itafuatwa.
Uzalendo tusiuweke mbele, tuangalie sisi ni wote ni wa Afrika. Kwa maana kama tunacheza na Afrika, pamoja na kwamba kuna mtu bondia mwingine anatoka Irani nje kabisa, lakini bado wote sisi ni binadamu. Kwa maana huu ni mchezo, si kwamba lazima tuweke figisu figisu za hapa na pale, hapana.
Mabondia kutoka Kenya James Onyango pamoja na kocha Alfred Angaro amesema wanawajua vizuri mabondia wa Tanzania.
Wangu nimepitia rekodi yake nikatazama. Yeye sina mabondia wakali, mimi sina mabondia wakali na wagumu sana. Kumaanisha mimi na uzoefu kumshinda. Sasa mimi sioni kama atakuwa tunaletea tatizo lolote. Tukabiliana naye vile iwezavyo.
Kwa hivyo sisi kama tutashindwa kiivo tutajua kwamba tumeshindwa, lakini mashabiki pia wako pale na hao huwaga wanaangalia, na wakiona wamedanganywa utasikia manunguniko.
Katika mapambano hayo bondia Thomas Mashali atapambana na bondia Sajad kutoka Iran, ubingwa wa WBO wa dunia. Mapambano mengine ya kuwania ubingwa wa dunia atakutanisha Cosmas Cheka, Saleh Mkalekwa wa Tanzania atapambana na James Onyango wa Kenya. Francis Miyeyusho dhidi ya Remi Iga wa Uganda na Nasibu Ramadhani wa Tanzania dhidi ya Kakebo Edward kutoka Uganda.